Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Sasa nitoe shukrani kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi, Wasafi Limited Company, pamoja na wasanii wenzangu wote ambao wanafanya nao kazi. Naamini kabisa bila wao, bila ushirikiano wetu kwa pamoja, pasingekuwa na Harmonize, pasingekuwa na Rayvanny, pasingekuwa na Lava Lava, pasingekuwa na Mbosso, pasingekuwa na Queen Darleen. Lakini pia heshima za pekee na za dhati zimwendee Mheshimiwa Mkurugenzi Diamond Platnumz Nasibu Abduli, CEO wa WCB Wasafi. Na mimi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anajitoa sana kutu support na kutuunga mkono sana vijana ambao kwa namna moja ama nyingine tuna vipaji, na huku akiamini kuwa tumetoka katika familia ambazo ni maskini, kutengenezea mianya au njia sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kushikana mikono kesho na kuzikomboa familia zetu. So nishukuru sana. Lakini pia shukrani za dhati ziendee timu au watu ambao wanafanya nao kazi, Konde Gang for everybody. Ni watu ambao tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja kufanya kazi, kupeana majukumu tofauti tofauti kama ilivyo ada, kwa sisi vijana kwa vijana wenyewe ndio tunaweza kushikana mikono na kuonyeshana njia ya kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu ambazo za kimaskini. So nashukuru sana ndugu zangu. Lakini pia shukrani za tatu zimwendee yote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshiriki kutoka mimi kutoka kuwa Rajabu kuja kuwa Harmonize. Kikweli mimi nashukuru sana, naamini kabisa singefika hapo bila mchango wako kunisupport, kunipa moyo. Japo wakati naanza safari yangu kidogo ilikuwa ni ngumu, kuna baadhi ya watu walinikatisha tamaa, lakini kunikatisha tamaa nikachukulia kuwa ni challenge na kuongeza jitihada. Leo hii niko hapa, sio mbali sana, lakini siwezi kufananisha na mwanzo. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote ambao wamefanikisha hilo. Ajenda kuu iliyotuleta hapa leo ni The Return of Chilla. The Return of Chilla ni nini? Ukimzungumza Q Chief, kaka yangu legend, ni mmoja wa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wametuinspire wasanii wengi sana. Naamini 70% ya wasanii ambao unaona wanaendesha magari, wanaishi majumba mazuri, maisha yao ni mazuri, kwa namna moja ama nyingine wamekuwa inspired na Brother Q Chief. Mmoja wapo nikiwa mimi na wasanii wengi tu. Tumeanza kusikia nyimbo zake tangu zamani, tuko shule tunasoma, lakini tunakuwa tumeanza kumuona akifanya shows siku nyingi na tukapata ile confidence na kuamini kwamba okay, kumbe kijana tu wa Tanzania kutoka mtaani unaweza ukasimamia ndoto yako na mwisho wa siku ukatimiza malengo yako. So tumekuwa inspired kupitia yeye na wasanii wengine pia wa zamani. So kabla sijaenda sana deep kwa Q Chief, naomba tu niwazungumzie wasanii wengine pia na niwape heshima yao kama shukrani. Wasanii wote ambao wametengeneza njia, wamelima njia na kutufanya sisi wasanii sasa hivi tunaishi maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine sio mabaya, wao ndo chanzo. So shout out to Dully Sykes, shout out to TID, Mr. Blue, Lady Jaydee, Ray C, Professor J, AY, FA, Alikiba, Mr. Nice, Feruz, na wasanii wengine wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini kiukweli mimi pamoja na wasanii wenzangu tunawashukuru sana na tunaamini kuwa bila nyinyi huenda pasingekuwepo na Bongo Flava. Nirudi kwa kaka yangu legend Q Chief.
Kama nilivyosema mwanzo kuwa nimekuwa inspired na Q Chief, lakini sio mimi peke yangu, wasanii wengi tu wamekuwa inspired na Q Chief. Ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwenye redio. Kwanza nimeanza kusoma nyimbo zake kwenye magazeti yale ya shule. So nikawa nahifadhi nyimbo zake, lakini pia nikaanza kumsikia kwenye redio, nikaanza kumuona kwenye TV. Bahati nzuri mwaka 2010 nilikutana na Q Chief kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye katika studio za Mazur Records, akuja kuandika wimbo wake, nadhani wimbo ulikuwa unaitwa For You. Nikopo pale Mazur akanitambulisha kwa Q Chief. Baada ya hapo tukaanza kufahamiana, tukashirikiana kuandika wimbo. Mwisho wa siku wimbo ukakamilika. Then kwa namna moja nyingine ulifanya vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi na utendaji, bahati nzuri mimi nikapata management yangu tukufu ambayo ni WCB Wasafi, wakaanza kunisimamia baada ya kugundua kipaji changu chini ya Diamond Platnumz. Q Chief akaendelea na management nyingine, lakini tukawa tunawasiliana japokuwa sio kiivo sana, kwa sababu hata mimi kipindi hicho nilikuwa na waza nawezaje mimi kuwa Harmonize. Kwa nikawa niko busy kidogo na bro naye akawa ananisongesha gurudumu lake la muziki. So ilipofika mwaka 2015, nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ni Ayola. Brother Q Chief alinipongeza akaniambia hongera sana mdogo wangu, lakini katika interview nakumbuka baadhi ya media nilizungumza kwamba najua tena katika kujipa CV kwamba muziki sio kwamba nabahatisha nimeanza siku nyingi, lakini hata hiyo wimbo wa Q Chief For You mimi nimehusika kuandika. Nilizungumza katika media bila kumwambia yeye Q Chief. Naamini wasanii wengine wangeona kama dogo vipi bwana ananizalilisha. Lakini hata alipofanywa interview pia alisema yes, Harmonize ndo amehusika kuandika For You. So kwa hilo namshukuru sana. So kimoja, kuna namna moja nyingine aliongezea credit na kuonekana kwamba okay, kumbe ni msanii ambaye ana kipaji cha kweli. Kwa sababu naamini kabisa wakati natoka ni wasanii wachache, watu wachache sana ambao walikuwa na imani na Harmonize. Na baadhi ya watu waliriki kuzungumza kwamba nimesainiwa Garasa WCB Wasafi and maybe siwezi kufika popote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu leo hii niko hapa. Japokuwa sio mbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. So tukawa tunaendelea kuwasiliana na Brother Q Chief japokuwa sio kwa ukaribu sana. Lakini mwaka huu wakati nipo katika maandalizi ya kukamilisha albamu yangu ambayo inaitwa Bongo to Lagos, kuna wimbo, kwa sababu ninachojaribu kufanya katika albamu yangu ni kuchanganya flavor za Tanzania na West Africa, East Africa na West Africa. So kuna wimbo wangu, kuna kipande nikachukua wimbo wa Q Chief ambao unaitwa nini ule, kuna kipande kinasema nikilala naota naota kama unaniita. So nikachukua hicho kipande nikaweka kwenye nyimbo yangu. So nikawa nafikiria, nikasema okay, acha nimuite bro niweze kumsikilizisha, nipate permission yake na niweze kumuomba aniambie kwamba okay, unaweza kukitumia au la. So nikatafuta Brother Q Chief, nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia bro, nilikuwa naomba uje studio, kuna kitu naomba usikilize. So alipokuja studio akasikiliza, kiukweli alifarijika sana na akamtoka machozi ya furaha, akasema mdogo wangu, mimi ni kati ya watu ambao wanakusupport sana na kuombea Mwenyezi Mungu aende kukubariki, safari yako iwe ya neema. Lakini kanieleza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nisingeona kuwa ni busara kuvizungumza hadharani. Lakini alizungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama binadamu wa kawaida vilinigusa, nikaona kabisa kwamba Brother Q Chief, he needs something. Kilichonileta mbele yenu hapa sio kutangaza au kujisifu kwamba nataka kumsaidia Brother Q Chief. No, hapana. Kilichonileta mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatizama na kusikiza sasa hivi, pamoja na wasanii wote na watu wote wenye influence, ni ule uoga wa kusema kwamba naamini peke yangu, au tu nikisema mimi peke yangu pamoja na timu ya Wasafi tu hatuwezi kufanikiwa kumsaidia Brother Q Chief. Lakini kwa mapenzi na ushirikiano wa Watanzania wote, vyombo vya habari vyote na wasanii wote na watu wote wenye influence, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kumsaidia Brother Q Chief. Kuna moja ama nyingine yeye akaanza kuzionja hata zile tamu ambazo kwa namna moja ama nyingine yeye ni amehusika kuzihangaikia miaka hiyo ya nyuma mpaka leo kuifikisha Bongo Flava hapa ipo. Kwa hiyo niwaombe Wasanii wenzangu na watu wote wenye influence, lakini pia Watanzania, kwa sababu nyinyi ndo tunaitaga mahakimu, ndo mabosi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tukunjue mikono yetu na tumpokee Brother Q Chief na ujio wake mpya ambao unaitwa The Return of Chilla. The Return of Chilla ni extended play, kwa kifupi tunaita EP, ambayo mimi pamoja na Brother Q Chief tumefanya nyimbo tatu kwa pamoja. Hizo nyimbo tatu, nyimbo mbili zimefanyika chini ya Better Sound, producer ni Bonga. Lakini pia wimbo mmoja amefanyia S2 Keys, video mbili zimeshutiwa na Kenny kutoka Zoom Productions, lakini video moja ameshuti director Hanskana. So project zote ziko tayari zimekamilika, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi kuanzia leo jioni zitatoka zote kwa pamoja. So tunaomba ushirikiano. Nirudie tu kwa kusema kwamba kikubwa kilichotuleta hapa mbele ya vyombo vya habari sio kwamba kujitangaza kuwa tunamsaidia Q Chief, no, hapana, ila ni uoga na kuona kwamba peke yetu nguvu yetu haitoshi. Harmonize tuna Wasafi peke yake nguvu haitoshi. So kwa pamoja tukiunganisha nguvu, waandishi wa habari, wadau, mashabiki, tunaweza kurudisha faraja ya Brother Q Chief na kumfanya Q Chief ajivunie yale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu Q Chief as Q Chief, hapo unapomuona ni mtu mzima ambaye kuna vitu vingine watu labda hawajui. Q Chief ana mtoto ambaye ana miaka kama 17. Junior Buba Junior yuko hapa? Junior, yeah, njoo hapa mbele. Sogea hapo. Simama. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Q Chief, anaitwa Junior. Anasoma lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadogo zake. Jitambulishe Junior.
Naitwa Junior Abubakar Shaban Katui na baba yangu ni Q Chief ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza ni dada yangu Adija, wa pili mimi na mwisho ni Nur.
Asante Junior, Mungu anafanya. So kwa namna moja ama nyingine katika maisha tunaamini kwamba hamna binadamu ambaye yuko perfect. Hamna binadamu ambaye ametimia. Mimi pia na mapungufu yangu, na yoyote ambaye unamfahamu wewe ana mapungufu yake. Na kwa kuwa tumepewa nafsi na akili binadamu, tunaruhusiwa kujaji kwa sababu si binadamu tuna ubongo ambao unafikiria na kuona kipi gani sahihi na kipi sio sahihi. So siwezi kukulaumu wewe ambaye umekuwa ukimjaji Q Chief kwa vile ambavyo unajua, kwa sababu umefanya hivyo kutokana uelewa na hali halisi. Lakini tutambue kwamba binadamu kama binadamu hamna alotimilika, hamna alokamilika. So kuna kujikwaa na kuna kuteleza. Tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yote ambayo amefanya Brother Q Chief kwa niaba yake naombea na muombea. Tuweke mapungufu yote, makosa yote ambayo ameyafanya Q Chief tuweke pembeni. Tuangalie anahitaji kitu gani Brother Q Chief kwa wakati huu. Lakini pia naamini ni kati ya waimbaji wazuri sana. Ukizungumza uimbaji wa sauti, uimbaji na kutunga mashairi sauti, sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Brother Q Chief anaimba vizuri sana, na tutaliprove hilo baadaye inapofika jioni, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitufikisha mimi na wewe kufika jioni ya leo, basi hilo litakuwepo wazi na kila mtu atalishuhudia kupitia hizi project za Return of Chilla. So tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yake pembeni, kwa sababu ni kama binadamu wengine ambao wanajikwaa na kujiuliza mimi ni nani, nafika wapi. Tuanzie hapa, yani kifupi tuanzie hapa leo na kwenda. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo naambia ni Q Chief ni mtu ambaye anatakiwa akae na kujivunia yale matunda ambayo kuna moja ama nyingine aliyapanda kwa shida sana sana, kwa sababu naamini zamani muziki ulikuwa ni mgumu sana, mpaka msanii aje kutoka kwanza kufanikiwa tu kurekodi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao walipambana kuhakikisha kuwa wana record kwa tabu na kuimba, na leo ikapelekea kutuinspire sisi vijana wengine. Kwa anahitaji ile heshima anufaike nayo, anahitaji kuyaona yale matunda ambayo kuna moja nyingine amepigania. Inauma sana mtu kama Q Chief kumuona leo anatembea barabarani akiwa amepanda pikipiki. Sidhani kama bro ataniruhusu kulizungumza hilo, lakini wakati nampigia simu nikamwambia bro, naomba uje studio, kuna nyimbo usikilize. Aliniuliza swali kwamba mdogo wangu, nikifika hapo utanilipia boda boda? Kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza sana. So kupelekea hilo mimi pamoja na timu yangu mzima tukasema okay, Project zikamilika, siku ambayo itakamilika project tukiwa tunaachia project, basi tukajichanga changa tumemnunulia gari kwa hapo nje. Naomba nimkabidhi Q Chief funguo hapa. So kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ushirikiano na wasanii wenzangu na timu nzima, tukasema kwamba kaka yetu ana deserve hichi, lakini pia ana deserve heshima, ana deserve love, ana deserve kesho na kesho kutwa yapande katika mastage makubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kama msiporudisha nyoyo zenu na kumsupport kama wasanii wengine. So niwaombe nisiwe mwongeaji sana nikawachosha. La mwisho tunaweza kusema kwamba niwaombe kwa mara nyingine tena, project za Brother Q Chief zimekamilika na zitatoka leo kuanzia saa 1 usiku. Audio ziko 3 na video ziko 3, zote zishashutika tayari. So kuanzia saa 1 jioni basi nyimbo zote zitatoka.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa safari ndefu sana maisha yangu na vitu vingi vimetokea, lakini out of all the people akatokea malaika mmoja ama mtu mmoja ambaye ana love na upendo na kukumbuka kwamba hapana, huyu mtu amefanya hiki, pengine anastahili kuwa hapa, lakini mambo ameenda hivi. Katika dunia ya leo sio kawaida, sio kawaida na sijawahi kuona, lakini leo nime experience love ambayo mimi mwenyewe inabidi pia nijiulize kwa nini watu wanajitoa sana kwangu.
Kaisogeza.
Therefore I'm expecting to put a lot of effort into my work with my brother here Sebastian, kwa ushauri, kwa sababu wa kuanza jana, kuanza juzi, pamoja na mdogo wangu, pamoja na msaada wenu, najua mtanisogeza pale ambapo mimi nastahili kufika. Sina mengi ya kusema. Nimelia kwa sababu ya furaha, nimelia kuona kwamba mdogo wangu anapigana, namuona tangu siku ya kwanza ananipigia simu. Nimeguswa sana. Nashukuru, nakupenda, I'm always behind you. Love from the management team nzima ya Konde Gang ilinipokea kuanzia security mpaka watu wa ndani mpaka watu wake wa nje.